Hapana, hawakusujudu kwa sababu ya yale mawaidha ya Musa kwamba jamani, usieleweni, sio yale. Ndio maana tukasema hapo kuna majazi zimetumika za hadfu za kuondosha ijazi al-hadf, kwamba kuna baadhi ya maneno Allah kayaondosha kusudi, si kwamba hayafahamiki. Allah haondoshi neno ila kwa sababu kuna dalili ambayo inaonyeshea neno hilo maana yake ipi. Ni kwa sababu walionyeshwa. Tuko pamoja eh? Walionyeshwa kupitia elimu zao walizonazo kwamba elimu yao, kwa sababu wale kama ni mawaidha yale wasingeingia kwenye kufanya yale. Huku si weshapewa mawaidha na wenyewe washakaa siri wakanong'onezana. Baada ya kunong'onezana walikuja na maamuzi, walisema thumma tu safa, jamani njoni tupange safu tuje kwa pamoja. Kwa hiyo inaonekana yale hayakuwasaidia wao, na yangewasaidia wasingekwenda kurusha tena zile kamba, wengeamini kule kule. Lakini walikwenda wakafanya, kwa sababu huku bado hawajaamini. Lakini baada mpaka wamefanya, kabla hawajafanya walikuwa wako vizuri na wanajiamini kwamba watashinda. Ndio pale walipompa Musa machaguzi yachague, ile ni kwa kibabe kabisa, utaanza tutaanza, tupo eh? Lakini wamejikuta wamefanya, bado hawajaamini, na weshafanya, wanajihisi wao ndio watashinda. Baada ya Musa kufanya alichokifanya, tuko pamoja eh? Ndipo pale sasa walipoanza kuogopa, wakajua hata siku moja hii haiwezekani, kwa sababu wao ni wataalamu wa uchawi. Kwa hiyo wakajua fika kwamba kama ingekuwa hichi kitendo ni cha kichawi, huyu Musa hawezi kutushinda, si tumetumia gia namba, wametumia rivers, wanasema madereva wajua. Kuna wakati mwingine mlima hata namba moja haipandi, inabidi ugeuze kwa rivers. Rivers ndio haishindi, na hapo utakuwa wewe mwenyewe weledi wako tu wa kutazama city mirror. Wanajua wametumia gia ya mwisho mpaka rivers, kuna gia nyingine. Sasa ikiwa wametumia rivers halafu wameshindwa, huyu Musa katumia gia, hakuna gia nyingine zaidi ya hiyo. Ndio maana akajua katumia gia ya Allah tu, hakuna nyingine. Kwa hiyo hawana budi, ilibidi wao wasalimu amri tu, wanyenyekee kwa huyo aliyeumba mbingu na ardhi. Wallahu a'lam. Tayari Sheikh eh? Nikijibu la mwanzo kwamba Firauna alishajua toka zamani, kafasiriwa kwamba atazaliwa mtoto na atakuja kuondosha ufalme, na kesha muona kwamba huyu ndiye mwenyewe, au sio? Kwa nini asikubali tu, au sio? Wanasema Waswahili, bi'sal fatin. Kuna kitu utawala, utawala ni kitu kibaya sheikh. Utawala ni kitu kibaya. Wanasema bi'sal fatin, yani ni ubaya sana kukata maziwa. Wamefananisha na mtoto. Mtoto mchanga anaponyonya pale, wakati ananyonya mdogo, ndio mtawala pale akiwa kwenye utawala ni sawa sawa na mtoto yuko kwenye kunyonya. Siku mkifika, ishafika miezi miwili, eti miezi miwili, miaka miwili ishafika, mnaamua baba na mama sasa tumkatishe maziwa, hamlali nyote. Uongo bwana. Mtatafuta biskuti, lakini na hivyo pia hamlali. Basi ndiyo vile vile utawala ulivyo. Mtawala kisha kwenye utawala yeye hutaka aendelee tu na hujipa matumaini, kwa sababu si ana dola. Tuko pamoja eh? Ile dola ndio inampa kiburi zaidi, ajua aweza pambana na lolote. Sasa huyu ukimwambia bwana ondoka, haondoki, yuko tayari atawaua watu wote, lakini yeye hata hajiulizi nitakuja tawala nani, lakini yuko tayari ataua wote ili madarakani asifanyeje, asiondoke. Kwa hiyo Firauna alikuwa ajua kila kitu. Tena alikuwa Firauna ajua kwamba huyu Musa si mchawi, ni mtume. Allah kasema kwenye Qur'ani, anasema wastaikanatha wajahadu biha wastaikanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, au kama qala Allah. Anasema ya nafsi zao zilikuwa na yakini, wajua fika kwamba huyu ni mtu wa haki na yuko na Allah subhanahu wa ta'ala. Yakini zao, nafsi zao zililithibitisha hilo, lakini walikataa, wajahadu biha, walipinga tu kwa sababu ya uluwa tu, ule ukubwa sheikh.
Kwamba tena mie niwe chini nilipe kodi, pengine sasa hivi silipi kodi shekhe, si ndio? Kwa hiyo ule utawala ndio uliomfanya Firauna yeye aendelee kujipa moyo kwamba atashinda tu, lakini mpaka kajiita Mungu yeye alikuwa ajua kwamba sio Mungu, ni jeuri tu anafanya ili kuwafanya watu azidi kuwa kumwamini yeye awe nao, lakini alikuwa ajua kwamba sio Mungu. Kwa hiyo aliacha kufuata kile ambacho anakijua kwa sababu ya utawala wake na jeuri alionayo. Ama la pili kwamba wafanana vipi hawa wakule na wahuku wafanana, tutasema wachawi ndio wale wale shekhe. Tupo eh? Wachawi ni wale wale. Mtume anasema al-kufru millatun wahid, kufuru ni mila moja tu na uchawi ni kufuru. Kwa hiyo ni wale wale wakule na wahuku ni wale wale tu shekhe. Tofauti ni sura tu, kwamba pengine wale walikuwa Waarabu, kuna wengine Waswahili, kuna wengine watakuwa hivi. Tofauti ni zile sura zao tu, labda na makazi, kwamba huyu akitoka wapi, lakini kwenye ile jambo wote ndio hao hao. Tuko pamoja? Ndio hao hao shekhe. Na wewe ukijidanganya kwamba unasema unakimbia mwanga popote anapokwenda shekhe, basi kazi yake yafanya tu, wala hawi mgeni kwamba labda atoka hapa kaenda Marekani, atakutana tu na wanga wenzake kule, na wakikutana wajuana kwa alama zao. Tupo eh? Na wataulizana kabisa wapi ikulu ipo, waambiana ikulu iko wapi, nyanja zote atajua tu. Kwa ufupi tunasema mila moja, kufru ni mila moja, wachawi wa zama hizo na sasa na ndio hao.
Lakini wetu waswali
Na hao pia wakiswali kwa dini zao. Tuko pamoja eh? Na hao pia wakisali vo kwa dini zao. Tuko pamoja? Wakiswali kwa nini? Kwa dini zao. Kila mmoja na dini yake asali na akwambia ana Mungu na amuamini Mungu wake, wala dini yake haimkubalii kufanya hivyo afanyavyo. Kwa hiyo mchawi sio sura, ni vitendo. Wallahu shabibu, upo? Kumbuka ile swali ushawahi kuniuliza hivi, sijui hapa wengine mnakumbuka eh? Kuna siku nakumbuka ulitaka kuniuliza, au sio wewe, ilikuwa ni mtu gani aliniuliza kwamba akishahukumiwa na serikali ndo basi tena, au sio ishapita, au sio? Swali lako ni kwamba mtu akahukumiwa na serikali, au sio? Inategemea, inatofautiana, haiko sawa. Ikiwa ni mwizi akishakatwa mkono, lile dhambi la wizi limeondoka. Tuko pamoja? Lile dhambi limefanyaje? Limeondoka. Lakini mwanga akihukumiwa kuuawa, kama ndio kakamatwa kweli na sheria inataka sheria ya Kiislamu, mwanga akithibitika mwanga kweli na kashafanya matendo ya kuua, basi anatakiwa kufanyaje? Kuuawa. Yeye akihukumiwa kuuawa, sio kwamba ndio akafutika masuala yake ya kiwanga, kwa sababu yeye ni kafiri yule. Tufahamiana? Yule ni nani? Ule kitendo cha kukwanga anakuwa nani? Kafiri. Kwa hiyo inakuwa yeye akihukumiwa inakuwa kauliwa kwa sababu yeye ni murtadda. Sawa sawa na mtu alikuwa Muislamu akaritadi, hukumu yake ni kuuawa. Haisemi kwamba akishauliwa tena ndio keshafuta makosa arudi kwenye atakuwa Muislamu, la, atakuwa kafa kafiri. Lakini mwizi, mzinifu kwa mfano, wakati ni Muislamu amezini akahukumiwa, basi ile kitendo chake cha kuhukumiwa maana yake ndio imefuta lile kosa kwa Allah, lile kosa ndio lishapatikana hukumu yake, atakwenda hukumiwa mengine, sio lile. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.